Ya mkoa wa Iringa.
Unatoka Iringa?
Ya, mimi ni mchimbaji wa madini ya dhahabu.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa nikijishughulisha na shughuli hiyo ndani ya miaka kama 10 hivi.
Kama 10.
Lakini baada ya kuwa nimekuwa na
Miaka 10 yote ulikuwa matokeo yalikuwaje? Kabla ya kukutana na neema hii ya Mungu.
Kabla ya kukutana na neema hii ya Mungu nikaja kuamka miaka 5 nikawa siuzi mchanga wangu wa dhahabu.
Ulikuwa huuzi?
Siuzi kabisa, alafu niko zero.
Miaka 5.
Mashine nikaziuza kama scraper zikapotea zote.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nahangaika hata la kula sina. Lakini baada ya kugundua madhabahu hii mwaka 2023, kuna jamaa wangu mmoja anaitwa yuko Zanzibar, niwahi kutoa shuhuda hapa.
Ulijuaje?
Tulikutana sehemu tu, mhehe mwenzangu.
Muhehe mwenzako akakwambia
Anaitwa Yamba, yuko Zanzibar mpaka leo.
yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar mpaka leo.
Ndio.
Akanambia, bwana, hebu ende kwa Mwamba Mwamposa, kazi lako itaenda kuisha hili.
Aha. Ndio.
Kweli baada ya kuja hapa nikanajiunganisha makongamano mbalimbali, kwenda Dodoma, nafuatia kwenda Mbeya, wote huko.
Ulikuwa unafuatilia kote.
Baada ya hapo 2022 nikapata mdhamini. Mwaka jana tuseme 2024 akapata mdhamini mwezi wa 12. Nikauzesha malundo yangu yote mawili, yalikuwa makubwa.
Yalikuwa makubwa.
Yalikuwa makubwa. Watu walikuwa wanang'ang'ania milioni 70.
Wanang'ania wauzie?
Akasema niwauzie kwa milioni 70.
Ndio.
Baada ya kupatikana mdhamini na kuozesha, akakata madeni yake yote, nikapata mara tatu ya 70.
Pigia Yesu makofi. Mara tatu ya 70. Ndio.
Ndio. Hiyo ni shuhuda yangu ya kwanza.
Ndio.
Shuhuda yangu ya pili, binti yangu mwaka majuzi alifiwa mtoto wake. Sasa mwaka huu tena akawa ana ujauzito, siku zikawa zimepita.
Mkeo yani.
Binti
Bibi yako au binti yako?
yangu kabisa kuzaa mwenyewe.
Ah, binti yako.
Naam.
Okay.
Nikamwambia usihofu, chukua mafuta ya upako na maji ya upako yatumie. Kweli amekuja kuzaa bila matatizo, vizuri kabisa. Nipo hapa juzi, akamwambia mtoto naliambia, aliyekufanya uzae unacheka ndiyo atakaye kufanya mtoto apone kwa asilie. Niko hapa hapa.
Aha.
Kwa hiyo mpaka leo hii mtoto wangu, nadhani kuna picha nilizitoa hapa, sijui kama naonyesha kwenye media, mmeziona.
Tumeziona pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtoto atakuwa salama. Aha.
Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii, anatenda mambo mengi, sitaki niongee mengi mno. Nimenusurika kuvamiwa na majambazi wakati nafanya chenjua dhahabu yangu.
Ndio. Walikuwa wanataka kuvamia.
Niko kwenye process ya kuchenjua dhahabu.
Ndio.
Watu waone nijua kabisa, wakataka kunidhamia, lakini Mungu, mkono wa Mungu katumika. Watu wakamwambia wataka kuvamia hao. Kwa kweli Mungu nikasaidia, mpaka leo nasikia aibu.
Mpaka leo wanasikia aibu.
Nasikia aibu sana. Bwana, biashara yangu zinaendelea vizuri, nimenunua mashamba, nimenunua trekta, leo hii nimekuja na
Biashara zako zinaendelea. Ni wewe pale.
ni mimi hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Umenunua mashamba, matrekta,
Unaona excavator hizo kwa ajili ya kusafisha mashamba yangu.
kurekebisha mashamba.
Nimekodi hayo, nimekodi na hivyo, nimekodi.
Yaweke
Kwa siku milioni 2 nalipa hapo.
kwa siku.
Kwa siku milioni 2 nawalipa hao jamaa.
Pigia Yesu makofi. Aya. Sema inawezekana. Kwa jina la nani?
Nimekuja na spare zangu uziombee baada ya kuona sasa hivi kampeni ya uchaguzi msururu wa magari ni mwengi, nikuja na mashine yangu hapa kama trekta, lakini nimekuja na spare zangu ziko na fundi pale. Naomba uziombee na funguo zangu.
Ziko wapi? Lete tuziombee. Fundi yuko wapi? Kapotea nazo. No, yupo. Bwana nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana. Njoo, njoo, njoo. Huyu mtu ninakumbuka alivyokuja akiamini Mungu katika maombi, na kila alipofanikiwa baada ya kuleta maombi,
Believing God in prayers. And whenever he succeeded right after bringing prayers, you hear, I've come, I have my tithe.
unamsikia amekuja kutoka kanisani na fungu la 10. Si ni wewe? Yeah.
Sema amen. Nimekuja.
I've come.
Anaenda tena.
He goes again.
Mungu akakufanikisha tena na tena katika jina la Yesu Kristo.
May God prosper you again and again in the name of Jesus Christ.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu aliye juu.
There is nothing impossible to our God from above.
Muwe na amani.